Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allah minha. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi ulumi fi ad-darain, amin. Tuko katika kitabu al-Bay na tuko pia katika masala ya riba bado, ambao maudhui inazungumza alhadiyatu ila shafi min riba, mtu kamsaidia mwenziwe kwa jambo fulani, kama tutakaposikia yule aliyosaidiwa yule na sura zake, sio kila namna kusaidiwa. Kuna baada ya kusaidiwa alafu akatoa kitu. Sasa ima kwa makubaliano au katoa kwa hiari yake. Mfano tutakuja kusikia hapo. Wa an Abi Umamata radhiyallahu anhu, inatokana na Abi Umama, Mwenyezi Mungu amwie radhi, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, inatokana na mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema man shafaa li akhihi shafa'atan, yeyote atakayemsaidia ndugu yake kumsaidia, fa ahda lahu hadiyatan, alosaidiwa akatoa hadia, tunu, zawadi, akampa yule alomsaidia, alosaidiwa akatoa zawadi, umenifaa, akampa. Faqabilaha, yule jamaa aliotoa msaada akakubali, akaichukua. Faqad ata baban adhima min abwabi riba, ameleta mlango mkubwa, ameujia manake mlango mkubwa ambao wa sampuli ya milango ya riba. Kiingia katika madkhal, pahala pa kuingia, ina maana mbili kama tutakavyoeleza inshallah taala. Rawahu Ahmad wa Abu Dauda rahimahumullah wa fi isnadihi maqalu. Wamepokea watu wawili hawa, lakini katika isnadi wale rijali walipokea hadithi kuna maqali, kuna maneno yamezungumzwa. Tupo anasema fihi, ndani hadithi dalilun, na dalili ala tahrimi alhadiyya, juu kuharamisha hii hadia, zawadi, tunu, fi muqabalati shafaa, katika muqabal wa shafaa, mtu kusaidiwa. Toka tu hadia, asante bwana, akampa hiyo. Wa sawaun sawaan, anasema dhahiru, dhahiri yake, sawaan kana qasidan lidhalika, fahamu shafaa inda qasidan dhalika inda shafaa au ghaira qasidin laha. Sawa pale walipofanya muamala ule kakusudia hilo kwamba tafanya kazi ili nipewe kitu kwa maagano yenyewe, au hakuwa mwenye kukusudia. Watasmiyatu riba, na kuitwa kwake riba, min babil isti'ara, majaza min babil isti'ara lishabahi bainahuma, kwamba kuna kufanana kati yake. Wadhalika, na hilo, liana riba, nini riba? Riba huwa ziada, sio kitu kuzidishiwa mtu, na sheria kila wakati inaingia kati, hakuna kuzidishiana vitu. Sisi tumesoma kule katika watu kutaka kuziana dhahabu kwa dhahabu au chakula jinsi moja kwa jinsi moja, mtama kwa mtama, hakuna kuzidishiana, kilo kwa kilo, kama alivyosema Mtume sallam, sawaan bi sawa, waznan bi wazni. Haya, Basi liana riba huwa ziyadatu fil mali, riba ni ziada kuzidi katika mali, min alghairi, kwa mtu mwingine, la fi muqabalati iwad, sio katika muqabal wa iwad. Wa hadha mithluhu, na hii imechukuliwa mfano wake. Sasa hapa anasema walaalla almurada, huenda kama kusudiwa ni haya, idha kanat ash-shafa'atu fi wajibi, ikiwa ile shafaa ule msaada katika jambo la wajibu. Vipi mtu kusaidia mtu katika jambo la wajibu? Kashafaati inda sultani fi inqadhi almadhlumi min yadi dhalim, kama mtu kuingia kutoa msaada. Hii shafaa hii kutoa msaada maana kusaidia, eh? Tusikilizane vizuri. Shafaa hii maana mtu kusaidia. Kashafaati, kama kusaidia inda sultani, kwa mtawala, fi inqadhi almadhlumi, fi inqadhi almadhlumi, katika kumwokoa aliyedhulumiwa, min yadi dhalimi, kutoka kwa mtu aliyedhalimu. Unakwenda kwa mtawala, bwana fulani huyu kadhulumiwa na aliyemdhulumu ni fulani. Hii ni wajibu hii, mtu akamwokoa mwenziwe, sio kumnusuru. Au kanat fi mahdhuri, au mtu akatoa msaada katika jambo ambalo la haramu. Kashafaati indahu fi tawliyati dhalim ala raia. Alhamdulillah. Mafahamu? Ile ya kwanza ni wajibu manake kumwokoa mtu aliyedhulumiwa kutoka kwenye mkono wa mtu aliyedhalimu. Wewe kwenda kwa mtawala fulani, bwana kadhulumiwa huyu hapa na aliyedhulumu ni fulani. Ni wajibu mtu afanye hivyo, akiwa anaweza kufanya mtu afanye, wajibu kumsaidia mtu. Sawa eh? Alafu kuna shafaa ambayo msaada mwingine ni haramu, mtu kutoa msaada kwa njia kama mfano kashafaati au kanat fi madhur, au kawa msaada kwa njia jambo liloharamishwa, kashafaati indahu, kama mtu pia kwenda kutaka msaada kwa mtawala, fi tawliyati dhalimin ala raiyati, yarhamkallah, kumtawalisha mtu dhalim kwa raia. Mfahamu eh? Hii tokea mwanzo, manake jamaa anatafuta hii imeharamishwa hii. Jitu inajulikana hii ni dhalim, alafu unaenda kwa mtawala fulani, huyu tunataka tumweke mkubwa majimbo huyu. Huyu ndio ayo sheha huyu. Huyu ndio ayo fulani. Sawa? Na mtu ni dhalim. Na kwa sababu gani akifanya vile pia atapewa kitu? Maanake inazunguka hii. Maana sisi tufahamu kitu gani kinazungumzwa. Kinachozungumzwa ni kutoa msaada kisha kupokea mukabili kwa sababu ile msaada uliotoa. Sasa Uislamu hutaki. Kule si ilikuwa ni lazima uende ukamwokoa mtu fulani, kisha kwenda kumwokoa katika jambo la wajibu, kisha kipokea ni haramu, wewe unachukua ile. Ilikuwa ni wajibu wako kwenda kumwokoa. Umeweza, umefanya basi. Hii ya pili, mtu anatoa msaada katika atawalishwe mtu dhalimu. Kaenda kwa nani? Kwa mtawala. Na ile pia kaenda kwa mtawala kwenda kumwokoa mtu aliyodhulumiwa, kaenda kwa mtawala bwana, kaenda kwa rais bwana, fulani huyu kadhulumiwa na aliyemdhulumu ni fulani. Ikisha kupita ile, kisha kwamba atapata kitu, atapokea kwa ule aliyedhulumiwa. Haramu. Ile ni kwa jambo la wajibu kwenda kumwokoa. La pili, ile kuna mtu anataka kutawalishwa, haiko kwenye nafasi mkubwa kituo mkubwa pahala pahala, lakini mtu yule ni dhalim tokea mwanzo ni haramu, kisha kalifanya jambo lile, kisha na alafu atapokea na mukabili hiyo ambayo ino hadia iliyozungumzwa haramu. Sawa eh? Hii imekuja katika sura ambayo ilikuwa limeharamishwa. Mfano tukasema anasema au kanat, au ikawa ile shafaa, yani kusaidia fi mahdhuri, katika jambo liloharamishwa, ka shafaati indahu, kama mtu kaenda kutoa kutaka msaada kwa yule mtawala, fi tawliyati dhalimi, katika kumtawalisha ile dhalim, ala raia, atawalia raia, fa innaha, maombi kama haya nani nini, msaada kama huo, fil ula, katika eneo mwanzo ile ambayo ilikuwa wajibu amuokoe mtu kutoka alidhulumiwa kutoka katika mkono aliyedhalimu, au sio? Fil ula, ile ya kwanza anasema wajibatu, ilikuwa wajibu, fa akhdhu alhadiya, kuchukua ile hadia ile, fi muqabiliha muharram, imeharamishwa.
Wajibu afanye kazi ile. Sasa kwa nini kutafuta msaada kumnusuru aliyedhulumiwa kutoka katika mkono aliyedhalim, kienda kwa mtawala kafanikiwa. Kisha kwani halafu anapokea mkabili? Ilikuwa ni wajibu afanye vile, sio? Tayib. Ile ya kwanza. Wathania, na ya pili, mahdhura, toka mwanzo ile jambo haram. Faqabduha, kuipokea ile fi mukabiliha, katika mkabili wake wa kutoa ule msaada. Mafahamu eh? Mahdhur pia imeharamishwa. Tumefahamiana eh? Pia imeharamishwa. Alafu akasema wa amma idha kanat ash-shafa'atu, ama ikiwa ile kusaidia fi amri mubahin, katika jambo la mubaha tu, fala'allahu jaiz, kama kwamba inajuzu akhdhu alhadiya, kuchukua hadia, liannaha mukafaatun ala ihsan, kama kulipana katika jambo la wema. Mfano wewe unataka nini? Jambo la mubah, mtu kakusaidia jambo kwa mubaha tu kusaidia, lakini unaona mimi kanisaidia huyu, mfahamu mimi kanisaidia huyu, lakini kaona mimi nimpe kitu, ukampa kitu. Hii kupokea yule haramu sio haramu, kwa sababu hajakwambia kwamba mimi nitakusaidia kisha unipe kitu, lakini furaha yako unaona kufanya ihsan, umempa. Mathalan umekwenda immigration kutengeneza pasipoti, unafahamu ukutarajia sasa ka pasipoti unaweza kutaka kuipata siku moja, umeona nitachukuliwa hapa wiki moja mbili tatu mwezi pia namkinika, lakini ukampata mtu pale, jaza fomu hivi, leta kitu fulani, fanya hivi, fanya hivi, chukua hichi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, peleka nini, sijui kitu gani, ushahidi hapa kitu gani, subiri, peleka ndani, njoo utie madole finga, sijui kitu gani, tukakurejesha, usiondoke. Mbombo kaenda ndani, akamwambia kaa, una haraka? Sina haraka. Basi subiri. Kwenda au jabu yako njoo mchana saa kadhaa, mkuja, shika pasipoti yako. Ah, tumepatikana leo, naye imepatikana leo. Basi bwana, tutaonana bwana. Tutaonana bwana. Basi tutaonana hapa, si pale pa kusalimiana mimi naye. Tutaonana, baraza yako iko wapi? Mafahamu eh? Kafurahi, kapata jambo kwa wepesi, kamrahisishia, kapata msaada. Akaenda akampa bahashishi kwa hiari yake, wala si maagano la agano. Hii msaada hii shafaa hii vipi? Hakuna ubaya, kwa sababu huyu ilikuwa ni haki yake apate, lakini jamaa akamrahisishia mambo ambayo si ya kawaida anafanya kikawaida, akamrahisishia. Huyu akasema basi mmenifanyia hisani, mimi nilikuwa nishapanga saa wiki moja wiki mbili mimi nitakuwa nakuja immigration kama mfanya kazi hapa, kuja ukifuata passport yangu leo niambiwa nisubiri kesho njoo, leo subiri kesho njoo, lakini nimepata siku moja. Kwa nini wewe kunifanyia hisani na mimi sikulipe kwa hisani? Hasa akifanya hisani kama hivi, dhahiri yake ndio kwamba haina makosa, haina haramu, hakukwambia mpya tu. Na lao hata ungekwenda kufanya tena mara pili pengine angekusaidia hivyo hivyo. Unafahamu eh? Sasa yeye kuna kuhadaika yeye mwenyewe kughurika. Kakufanyia pengine mnajuana au kwa basi tu Mungu amtia ilhamu, wacha nimsaidie huyu pengine mtu mzima au huyu jamaa namna anavyokuja huyu inaonyesha kama ana haja na safari huyu, wacha nimshughulikie haraka haraka. Basi hakuna ubaya. Lianna mukafaatu ala ihsani ghairi wajibi, kwa sababu katika kulipana jambo la ihsani ilikuwa sio jambo la wajibu. Lakini anasema yahtamilu annaha tahrumu, na kuna ihtimali inaweza ikawa ni haram, lianna shafaata shay'un yasir, kwa sababu hii msaada ni kitu chepesi tu, hivyo ukatengeneza imepatikana passport, ilikuwa kumbe inawezekana kufanya, lakini jamaa namna ilivyokuwa ile surprise hakuamini kwamba inawezekana, lakini ndio hiyo anasema lianna shafaa shay'un yasir, msaada ni kitu chepesi. Kafanya kazi gani mpaka wewe kwamba wewe umlipa mkapo? Yeye yuko kazini, sawa, yuko kazini, lakini kuna ile ihsani, haili jambo la kawaida hili. Haya, lakini wenyewe ndio wamesema weka suggestion box pale, wewe suggestion box ukiweka pale imewekwa, kama kuna rushwa, kuna kitu gani, wewe upeleke pale wale.
Unafahamu? Hapa bwana, mimi leo nimeambiwa, nimekamatwa kiganja changu kapapasa hivi, nikaambiwa kinatakiwa kiseme hichi kiganja kiseme. Umefahamu? Basi na wewe unakuwa ushafahamu, kenda zako, najua hapa kazi haiendi mpaka kiganja kiseme. Midomo haisemi kwenye sehemu kama hizo, kiganja ndio kinasema. Sasa unaambiwa ikitokea mambo kama eleza haraka, itachukuliwa hatua jambo kama hilo. Haya, kwa hivyo hapo akasema hivi, wayahtamil annaha taharumu, kwamba ni haramu, lianna shafaa shay'un yasir, sababu msaada huu ni kitu chepesi tu, la tukhadhu alayhi mukafatu, haichukuliwi mambo kulipana. Haya, alafu sasa kuhusu mambo ile isnadi makali hii, nimetaka nieleze haya leo ndani ya hii Subulu Salam, humu ndani ya hii Ibanatul Ahkami anasema maa almaana alijmali, anasema qad shara Allah ta'ala at-ta'awuna baina muslimina wa hadda alayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika sheria watu kusaidiana baina Waislamu na akahimiza. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mtukufu, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika kufanya birri, kufanya wema na katika kumcha Mwenyezi Mungu, saidianeni, watu wasaidiane. Ina maana kuna mukabili, amri ya Mungu hiyo, watu wasaidiane bwana, sawa eh? Watu wasaidiane. Alafu thumma naha an nawi minhu, pia akakataza kwa sampuli hiyo hiyo wengine. Akasema nini? Wala taawanu ala alithmi wal udwan, msisaidiane katika kufanya dhambi na katika kufanyana uadui. Saidiane, mtu atakufanya maasi msaidie, sababu Mtume sana anasema man aana ala ma'siyatin walau bishatri kalimatin kana sharikan lah, yule aliyemsaidia mtu juu kufanya maasi japo nusu ya neno, amekuwa ni mshirika naye katika kufanya maasi, mshirika na yule aliyofanya. Fahadha wajibu almuslimi fi kulli hin. Basi hii kusaidiana hii aliyotaja Mungu, wa taawanu ala albirri wa taqwa, ni jambo la wajibu kwa Muislamu kila wakati kumsaidia Muislamu mwenziwe. Hakuna masala mukabili kwamba mtu akishamsaidia mwenziwe kisha ati alipwe kwa sababu kamsaidia mwenziwe. Naam. Aha. Lianna sahiba alhaja, kwa kuwa mwenye haja, qad la yaqdiru alaiha, huwa hana uwezo na ile haja wakati mwingine, illa bilmaunat, ila kwa kusaidiwa, kupata msaada. Fawajabat munasaratuhu fi dhalika fi alhaq, kwa hivyo kwa wajibu kusaidiana naye katika hilo, katika haki. Wa fi tabai bani Adam, na katika maumbile tabia zake mwanadamu, ashukru ala asani, kushukuru kufanywa jambo. Fahamu, mtu akifanya jambo na mwenzie anashukuru, bwana, nakushukuru bwana, nakushukuru sana, umenisaidia, umenifaa. Mtume sana anatuambia man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, asiyeshukuru watu amshukuru Mungu. Wa man la yashkuru alqalila la yashkuru alkathira, na asiyeshukuru kichache na kingi pia ashukuru. Si mpaka upewe tita, asante bwana, jazakallahu khair, Mungu akufae, akupe umri mrefu, afya na siha, hey, uepushe na maudhi. Hii kitu gani mengi, aweke mfano wako, waweko watu wengi mfano kama wewe unawasaidia namna hiyo kufanya khairi kama hizo. Lakini akupa kidogo, asante bwana, basi kwa sababu kitu kidogo, basi asante, tumetosheka nayo, asante tu basi. Lakini mpata mzigo mzito Waarabu wamepangwa maneno ya kufurahisha wengine, pata kufaa kasara Allahu amsalak, Mwenyezi Mungu kawanyika kama nyinyi, awafanya wengi watu kama nyinyi. Maana ushampisha kichwa kweli kweli, wewe kumbe mtu mkubwa, mtu wa kheri, Mwenyezi Mungu awafanya wengi watu kama wewe. Kasara Allahu amsalak, Mfano kama amthalikum, mfano kama nyinyi, afanye wengi mfano kama haya. Kwa hivyo wa fi tabai bani adam ashukru ala sani wal mukafati bil ma'ruf, na kulipana jambo mema, mambo mema tukifanyiana. Fayabdhulu almu'anu fi dhalika hadiya, basi anatoa yule aliyosaidiwa kwa hilo, anatoa hadia, anatoa naye kasaidiwa, si ndio? Anatoa hadia au nahwa, mfano hadia. Anasema ama fi haqi al-mut, ama katika haki ya yule mwenye kutoa, kad takunu an iwaz, kwa sababu ya haja imepelekea na kudhikika, inabidi afanye vile. Kadhikika mtu an awaz, kama kudhikika au ana haja mtu jambo, ikabidi sasa atoe haja jambo fulani, imekuwa bwana basi saidia bwana fulani bwana, nakupa kabisa na hii najua nakusumbua kidogo, kumbe amsumbui chochote, lakini najua hii kitasafisha njia, kipea njia hiyo apate haja yake. Ndio asema ama fi haqi al-maut, ama katika haki yule mwenye kutoa, kad takuna an awaz, anatoka sababu ya haja au kudhikika, au akhraja, au katoa ile hadia muttaran, no, ile mwanzo kama haja, au muttaran, maana muttar hali kwa mwenye kudhikika, lima yara alayhi, kwa kila ambacho anaona juu yake, miyadil muin, kutoka ule kwa ule jamaa anayesaidia yule mtu, anatoa mwingine kama kwa njia kama hivyo. Sasa ama fi haki al-akhidh, ama katika haki za yule anayechukua yule, fa akhdhu lilmali la biwadin, kuchukua mali bila badala yote, hajafanya chochote, sikasaidia tu, saidia ipo kama tulivyotaja nyuma aya ile, wataawanu ala albirri wattaqwa, si ndio? Sasa kule kuchukua la biwadin wala muqabil, wala muqabil yote, hajafanya lolote, hata iwe achukue ile muqabil ambayo yahilu shar, ambayo inahalalisha sheria fihi, na kuchukua kwa aniwadhi badal wal muqabala, kubaliana muqabal, fa ashba fi dhalika hakikatu riba, ikawa imefanana zaidi ndio kwamba ni hakika saa kama ni jambo la riba. Huna jambo lolote ulifanya, msaada upo kama msaidie mtu. Haya, sasa sema ama in kana al-aunu fi batili, msaada ukiwa katika jambo la batili, fariba asrahu, riba hapa imekaa iko wazi kabisa, riba iko wazi. Imma likauni ishtamala ala akhdhi haqqin min sahibi, ima kuwa kwake imekusanya hiyo kuchukua haki kutoka kwa mwenzake yule, anachukua haki. Maana mfano kama mtu kwa kusaidia mtu kwa kukopesha, kopesha ipo kusaidiana, unamkopesha mtu sio? Sasa katika kukopesha ikawa sasa kama yule kataka yeye apewe kitu, yule mkopeshaji yule kataka apewe kitu, sasa hivi nakupa mimi 100,000, umekuja una haja na nini, nakupa, mimi kinirudishia nipe 120,000. Unafahamu? Sasa hii si halali. Ndio ama in kana launu fi batili, kwa kusaidia kwa njia batili, kama nakopesha 100,000 na bila min dhalika, mtu akopesha 100,000 kisha akamwambia kurudisha utanipa 120,000. Umekuja katika kipindi kigumu, au utakwenda kwingine unaweza kuzipata kama hizo unazitaka. Nimezunguka sana ndio nimefika hapa na shaona sasa zinatoka kweli. Na dhiki itabidi akubali kwamba narudisha 120. Sasa kwa kweli hajazipata, lakini wewe anazo. Mtu anaweza kadhikika kama hivyo. Haya. Fahamu? Ama likauni ishtamala akhdhi haki min sahibi, anasema ama in kana al-aunu fi batili fariba asrahu, hii ni riba iko wazi. Ima likauni ishtamala ala akhdhi haki min sahibi, hii kwa kusanya kwa imepelekea maki ishtamala imekusanya ala akhdhi haki min sahibi, kuchukua haki kwa mwenzake. Mpe tu 100,000 kwa 100,000, inakuwaje umwambie 100,000 kwa 120,000? Au min ghairi hili, au kuchukua haki ambayo ilikuwa si halali yake. Kama vitu viko hapo hapo, au kuchukua mtu kitu ambaye si halali yake. Fahamu? Muqabil mali kwa muqabil ambayo ni mali, yadfa'u, anaitoa almuan, anaitoa yule mwenye kusaidiwa, si haki yake anachukua. Hii imekaa wazi kwamba hii ni riba, hii imezungumzwa katika hadithi hii, ni riba inakuwa.
Wa huwa ainu riba, yani nafsi ya riba imekuwa hii. Kwa nini mtu kumkopesha mwenzie alafu akamwambia hivi, lete nakupa laki, kurudishia, ukirudishia mlete 120,000 au 110,000. Li'annahu akhadha mala albatil au li'annahu akhadha mali bilbatil, au kwa hivyo ni kuchukua mali kwa njia batil, bimalin aqalla min, kwa mali ambayo chache, bimalin aqalla min, maana kachukua katika hii au min ghairi hillihi, kitu kilikuwa si halali yake. Manake jamaa kasaidia mtu achukue pahala kitu, japo ardhi pengine ilikuwa sio miliki ya mtu au ilikuwa tuseme ni wakfu. Hii sura yake kidogo kama imeingia utata utata, maana pengine mali ya mtu kachukua, hasa moja kasaidia yeye, hii bana ni miliki yake huyu, anamsaidia na support. Kisha yule akishachukua ile anasaidia ile ni mali kubwa, achukue huyu mtu, sio? Kisha huyu baada ya kusaidiwa akatoa kitu akampa huyu. Ndio anasema li'annahu akhadhu mali bilbatil bimalin aqalla min, kwa kachukua kwa mali iliyokuwa chache ambayo ndio ile aliyopewa hadi ya ujamaa. Tumefahamiana eh? Hii mali aliyopewa ujamaa, kwa nini anafanya hivi? Asifanye. Katoa mali chache kumpa mtu kwa sababu ya kuchukua kitu kilichokuwa kingi, lakini min ghairi ridha sahibu alhaq, lakini kafanya hivyo pasina ya ridha ya yule mwenye haki. Hii fakana ashaddu abwab riba. Hii inakuja kama ile ya mwanzo kwamba jamaa kataka akopeshwe, kisha akaambiwa bwana, ukileta lete kitu na zaidi. Nasema lakini min ghairi ridha sahibu, pasina kuridhia mwenye haki. Fakana ashaddu abwab riba, ikawa hii ndio katika milango ya riba iliyokuwa ashaddu. Hadithi hii, haya ni maelezo maana kuna sasa fiqhul hadithi, na ili neno shafaa maana yake aana, amesaidia mtu. Na hii shafaa fi al-asli sa'yu shafi bi amrin yatlubuhu li ghairihi. Shafaa ni kitu gani? Ni msaada huo. Ni katika asli ni kwenda kwa mtu ambaye anayetaka kutoa msaada kwa jambo analolitaka li ghairihi, kwa mtu mwingine, kama Mtume za salam na manabii na mashahidi na maulama. Mtume za salam na manabii wengine alayhi salatu wasalam watakuwa shafaa, msaada uliokuwa wasaidia watu, sio kuwavua kwenye majanga, kuwaombea ni msaada kwa kiyama, kuombea. Ndio anasema asili yake shafaa sayu shafi, kwenda yule mtu anayetoa msaada yule, liamrin, kwa jambo ya tulubu analotaka, li ghairi, kwa mtu mwingine. Wa shafi, na huyu shafi mtu ambaye kama mwenye kutoa msaada mwombezi, kaanau, kama kwamba yeye saa sumia kadhalika, ameitwa hivyo lianau yasiru maa talibil haja, yeye anakuwa pamoja na ule mwenye kuitaka haja yake, ithnain, anakuwa vitu viwili au watu wawili. Wa hadha min ash-shafi, na hii inatokana na shafi, wa huwa az-zawj, kuchanganyika watu wewe na mume, kama mume na mke, au vitu viwili, ndio maana zawj. Li akhihi, man shafaa li akhihi, akhihi hapa anasema almuslim, walaysa almuradu ukhuwatu alasabi, na hapa sio makusudio kwamba udugu wa asaba ule ndugu asake mtu baba moja moja, ndugu wa baba a faqad waqad yakunu kharaja hadha makhraj alghalib idh la mani min muawanati ghairi muslim fi izalati dhulmi anhu wa nahwi, kwani hakuna kizuizi kuacha kusaidiana na mtu aliyekuwa si Muislamu kutoka katika kumwondoshea dhulma, asidhulumiwe. Unajua huyu jamaa si Muislamu lakini ana haki yake, jirani yake, mtu mwingine au jamaa yake karibu, lakini si Muislamu, lakini ana haki. Eti kile haki yake ikichukuliwa na unajua kwamba ni haki yake, ndio nyamaze? Hapana, msaidie katika kuitetea haki yake. Basi hapa kumsaidia mtu akhi, basi haimaanishi kwamba ndugu wa nasabu, Wa asaba, bali hata inawezekana ikiwa mtu alikuwa si Muislamu. Naam, hadithi hii fupi lakini na mambo kwelikweli, imezungumziwa humu na ina maneno anavyosema aliposema faqad ata baban adhima min abwabi riba. Baban adhiman ay qaddamna lilbabi maanaini, tumetanguliza katika mlango maana mbili hii mlango. Tayib, anasema al-awwal, ya kwanza an-naw au al-madkhal, maana jamaa kawaingia kawaendea mlango baba na maana yake an-naw sampuli au madkhal, kaingia pale kwenye madkhal pa kuingilia. Watakunu al-azamatu, na hii adhima itakuwa maana yake hapa huna hapa maana yake bimaana al-kathrati, maana kaingia katika milango mingi au kaingia katika sampuli mingi. Mtu akifanya mpango huu kuchukua hadia hiyo, mfahamu eh? Yule alofanya vile faahada lahu hadia, man shafa li akhi shafada faahada lahu hadia. Hii neno huku, naam, yule alosaidiwa ndio akatoa faahada lahu hadia, akatoa akapewa. Anasema inakuja kwamba likathrati ma yaqau hadha, kwa sababu ya nini haya mambo masala haya yanatoka kwa maana ya kwanza hiyo ile kwamba faqad ata baban adhima, maana yake ina amesema al-awwal an-naw au al-madkhal, kwa maana ya sampuli au pahala pa kuingia, kaingia sehemu iliyokuwa kwenye mambo maingilio mengi ya riba katika hii kitu. Maana hii ni katika sehemu nyingi za kuingia riba watu kufanya mambo kama haya, yani likathrati ma yaqau hadha. Watu wengi mara nyingi watu wanaingia katika mambo kama haya. Kwa maana ya kwanza kama huwa mushahadu, kama ilivyokuwa jambo hili linashuhudiwa. Athani ya pili kwamba faqad ata baban adhima, imekuja kwa maana nini? Al-ithmu watakunu adhiman huna bimaana kabira, kaingia kufanya dhambi iliyokuwa kubwa kabisa. Mtu akawa akamsaidia mtu kisha akapokea hadia, mfahamu, akapokea hadia. Na kwa sampuli hizi ndio tutakuja kueleza katika fiqhul hadith. Lima qaddamna min ash-sharh, kwa yale tutanguliza katika sherehe. Wakilahuma huna jaizun, na yote mawili haya ikiwa kwa maana ya nau au al-madkhal au kwa maana hii ya pili al-ithm, zote hapa kifasiri zinakuja sawa sawa. Faqad ata baban adhiman min abwab riba. Anapokasema fi sanadihi maqal, kuna maqal ay dhafun, kuna udhaifu. Ni anna alladhi rawahu an Abi Umama huwa al-Qasim, yule aliyepokea kutoka kwa huyu Abi Umama ni anaitwa Al-Qasim bin Abdurrahman Al-Amawi Ash-Shami. Qala anhu al-musannif fi at-Taqrib, al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, ana kitabu at-Taqrib, anasema saduqun yaghribu kathiran. Huyu saduku ni mkweli, saduku ni ismu mubalagha, mkweli mno, lakini yaghribu kathira, maneno yake yote, hadithi zake zote gharibu. Gharibu ni nini? Wa kul gharibu ma rawa rawin faqat, kama ile gharib wa mursalu minhu sahabi saqat, wa kul gharibu ma rawa rawin faqat. Gharibu hadithi kapokea mtu mmoja peke yake. Naam. Kwa hiyo mtu huyu saduku yaghrib, saduku yaghribu kathira, yani mapokezi yake ni peke yake tu basi, na wapokezi wa hadithi wako wengi. Sasa katia mushkila mtu huyu vipi anapokea hadithi peke yake? Ndio hadithi gharibu. Hadithi gharibu ni ile ambayo kapokea mtu rawi mmoja tu peke yake, kama nilivyosema na Baikuni anasema mursalu minhu sahabi saqat. Hadithi inaitwa mursal kama hadithi zinaitwa sahihi, dhaifu, hasan, daraja za hadithi. Sasa mursal ni ipi? Minhu sahabi saqat, Kuna sahaba akaanguka, kaangushwa katika upokezi wa hadithi, hadithi inakuwa mursal. Sasa tena itatizama. Kisha kuna hadithi gharib. Gharib ni ipi? Wa kullu gharibu ma rawa rawin faqad. Hadithi gharib ni ile ambayo imepokewa na mpokezi mmoja tu, hakuna mwingine aliyopokea hadithi kama hiyo, na wapokezi hadithi wako wengi. Sasa inakuwaje hadithi hii huyu bwana anapokea hadithi nyingi peke yake? Huyu Al-Qasim aliyotajwa hapa, Al-Qasim ibn Abdurrahman Al-Amawi Ash-Shami. Qala anhu musannif fi taqribi, amesema kumzungumza huyu al-Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar Asqalani rahimahullah katika kitabu chake cha Taqrib, anasema saduqun yaghribu kathira, saduku mkweli, lakini analeta hadithi nyingi, anapokea peke yake tu. Wathiqatu saduqu idha kathurat gharaibuhu, na wathiqatu, na mtu alikuwa mwaminifu, saduku anakuwa ni sadiki, idha kathurat gharaibu, hadithi zake ziko anapokea kama hivyo nyingi peke yake. Anasema farawa ahaditha kathira, amepokea hadithi nyingi huyu, la yarwiha ghairu, hapokea hadithi hizo isipokuwa yeye peke yake, hakuna mwingine anapokea. Tara ashaku ila hadithi, basi imezukia shaka katika hadithi yake. La siyama hasa idha kana rawaha an mashhurin katharu ruwatu anhu, la siyama khasa idha kana rawaha, itapokuwa yeye kapokea an mashhurin, kwa mtu alikuwa mashuhuri, kathura ruwatu anhu, ambao mtu mashuhuri kama huyo kuna watu wengi wanapokea kwake mtu mashuhuri kama huyo, ikisha yeye akapokea moja peke yake, hakuna mtu mwingine anapokea. Umefahamu eh? Inakuwa mushkila. Waman ikhtassa bihi fayatafarradu hadha arrawi biahaditha anhu dunahum, ikawa sasa anapokeka huyu rawi kupokea hadithi kama hivi, kwa hadithi anapokea kutoka kwa mtu kama huyo, dunahum, pasina hao watu wengine. Huyu mtu maarufu na kuna watu wengi wanaochukua hadithi kutoka kwake, lakini kuna hadithi zinakuja zinapokewa na huyu mtu mmoja tu peke yake kifai. Hadithi imekuwa na mushkila, ndio fi maqal fahadha iddaa liraiba. Hili ndio jambo limepelekea kuitia shaka kwamba huyu mbona kapokea peke yake tu, tena kapokea kwa mtu aliye mashuhuri Abu Umama amepokea watu wengi kwake, vipi sasa nakuwa kapokea yeye tu peke yake? Haya, hiyo katika nini, at-tahlilu lafdhi. Sasa fiqhul hadithi tahrimu akhdhi alhadiya ala shafaati, haramu imeharamisha hadithi hii kuchukua hadia, tunu, zawadi, ala shafaa, kwa sababu ya mtu ya kutoa kusaidia, sawaan kanat fi wajibin, sawa sawa kusaidia kwake kasaidia jambo la wajibu, kama mfano tu pia kule kienda kwa mfalme kumnusuru mtu aliyedhulumiwa kwa mtu kutoka mkononi kwa mtu aliyekuwa dhalim, au mahadhuri, au kusaidia jambo lilokuwa limeharamishwa. Anasaidia wasema atawalishwe mtu huyu, mtu wenyewe dhalim, awekwe pale fulani atawalie watu. Haram kutoa msaada kama hivyo. Au mubahi, au jambo la mubah, kwa sababu imeenea. Lianna alqaidata, kwa sababu qaida alusuliya ya kiusuli taqulu, qaida inasema hivi, tarku listifsali fi hikayati alhal, kuacha kuweka wazi au mambo kwa tafsiri katika kutolea hikaya ya hali, yunzalu manzilata alumumi min almaqali, hushushwa katika daraja ya kuenea katika maqal. Hii kaida usulia. Hapa hadithi imesema tu, imesema nini? Maqali, man shafa li akhihi shafa'atan faahda lahu hadiyatan faqabilaha faqad ata baban adhima. Hii faahda faili wake ni huyo akhihi, na lahu imerudi kwake huyo al-shafi aliotoa msaada huyo. Faqabila, huyo aliotoa msaada shafi huyo, faqabila akakubali, faqad ata baban adhima min abwabi riba. Sasa hadithi imetoa am, haikusema kusaidia hiyo jambo fulani, haikusema hivyo hadithi. Kwa hivyo ulama wamechukua kwamba hii amma katika hali zote imeenea, kwa njia ya wajibu, kwa njia ya haramu, kwa njia mubah, kuchukua kile ambacho wewe umesaidia, asili yake ni kitu kile kuchukua ni haramu, ni riba inaitwa, sawa eh? Hata kama ilikuwa ni wajibu wewe kumsaidia yule, usichukue.
Ikiwa liloharamishwa kwanza, ile jambo liloharamishwa ni baya, kisha pia umefanya msaada pia haramu, na ukipewa kitu pia itakuwa ni haramu. Taka mtu atalishe pale fulani, alafu yeye atakupa fungu nono kwa sababu msaidia kaiko kwenye nafasi ambayo ilikuwa sio haki yake apewe, kwa sababu mtu dhalim. Pia basi wewe ukichukua hichi kitu kwa sababu ya ule kumweka kapata nafasi ya kukaa ule dhalim, wewe ukichukua hichi kwako ni haramu, riba, hatari kubwa. Au jambo mubah pia wameeneza kwamba pia asichukue mtu. Wala yufasilu alhadith, wala haikuweka wazi hadithi in kanat shafa'atu fi haqqin au jawri, haikuweka riwaya ile kwamba itapokuwa ile msaada katika jambo la haki au jauri au jambo la dhulma, wajibatan au mahdhuri, au kwamba jambo la wajibu lilokuwa limeharamishwa au mubaha au mubaha. Kwa hivyo limeenea pande zote, haiwezekani mtu kuchukua hadia ikiwa wewe umempa msaada mwenzio, sawa msaada jambo lilikuwa la wajibu kama tulivyoeleza, au jambo la haramu, jambo la mubah. Alafu inatufahamisha fi hadithi akhdhu alhadiya ala shafati nau min anwa'i riba. Hadithi inatufahamisha kuchukua mtu hadia, zawadi, tunu, kutokana kwa sababu ya kutoa msaada wake mtu. Mfano hii ni katika sampuli za riba, bali min a'dhami abwabihi wa athimi, bali katika ambayo katika mikubwa ya milango ya riba mtu kuchukua kitu kama hivi, na katika jambo la dhambi zaidi. Naam. Wa Abdullah ibn Amr ibn al-As, hadithi inatokana na Abdullah bin Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu aliradhi na babake. Huyu na babake wote maswahaba, na wamepishana na babake miaka 12 tu basi. Huyu baba sijui kaoa ana miaka mingi, sehemu nyingine mlikuwa miaka 13. Kaambisha miaka 12 basi kaona miaka 11. Ile mimba imechukua tuseme mwaka mmoja. Alipozaliwa kapishana na babake kwa muda wa miaka 12. Haya. Qala, amesema huyu Abdullah, huyu ndio la mbona Mtume sana, wewe alikuwa anafunga kila siku, akamwambia usifunge kila siku wewe. Kwanza funga siku tatu, akasema siku tatu naziweza sana mimi. Amba basi funga, akatajiwa funga hivi, funga hivi, kila kitajiwa siku akasema mimi naweza mimi bwana. Basi funga hivi, naweza zaidi ya hivyo. Akaambia funga basi somo na Nabii Daudi. Siku kula siku funge. Sasa mimi naweza zaidi, akaambia hakuna zaidi ndio bora kuliko hiyo. Ni hiyo hiyo. Sasa akawa akajifunga mwenyewe mpaka baadaye kuna siku kaingia utu uzimani, kaanza kujiona na dhofika, anashindwa. Akaambia bwana wewe katika kufunga kwako kuna haki za watu, na pia kulikuwa na mambo mengine mwenyewe anafanya huyu Abdullah bin Amr ibn al-As. Baadaye akajuta mwenyewe, akasema areti ningemsikiliza Mtume sasa yale aliyoniambia. Basi na alikuwa Mtume anamtumilia sana huyu. Qala, amesema huyu, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arrashia wal murtashia. Mwenyezi Mtume amemlaani, amemwapiza anayetoa rushwa, arrashi. Arrashi ni yule ambaye ndiye anayetoa ile rushwa. Wal murtashi, na yule anayepokea ile rushwa. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi, wapokea wawili hao rahimahumullah, wa sahaha. Al-Imam Tirmidhi hadithi yake ni sahihi. Hii hadithi pia mfano wake kama hii iliyotangulia, lakini rushwa sa inatolewa toka mwanzo, sa tunatoa bana. Kazi yangu tufanyie bwana wepesi, malizike mara moja. Hiyo ndio inapigwa kelele na serikali. Inapigwa kelele kweli kweli na serikali isifanyike, lakini ndio inafanyika kweli kweli kama ilivyohimizwa. Maana nini, sheria ya Kiislamu imekataza na watu wanaifanya, na serikali inapiga kelele kweli kweli watu wasifanye, na kuweka sanduku la maoni. Wewe ikiwa kuna tatizo lolote hapa, kuna rushwa, toa habari, namba hii hapa, ile pale. Wala usisite ukiona unataka kutolewa upepo. Usisite hata kidogo, taja tu, eleza mtu fulani, mimi kanitaka kitu kadhaa. Hadithi hii kalo tangulia, wa huwa tahribu badhi mali liwasitati hatta yusilahu li amrihi wa matlabahu, li amri wa matlabihi, ni kutoa mali mtu kwa sababu ya kuingilia kitu kati ili afikie katika malengo yake mtu.
Na hii imeitwa kile kinachotolewa kwamba ni rushwa, rashwa, eh? Na hii kwanza kuna kufahamika kabla ile kazi kufanyika, unajulikana sasa hapa kazi yako haifanyiki kama hutoi kitu hicho. Unafahamu eh? Kuna sehemu zinajulikana maarufu maalum hizo. Hapa shekhe, ukija kazi yako haiwi, pamoja kwamba pamewekwa hapo. Yoyote atakaye kutaka wewe kutoa rushwa nini, namba hizi hapa sina naye, lakini hapo utatoa rushwa. Unafahamu eh? Utatoa rushwa ukitaka usitaki, kazi yako haiwi. Basi hii ndio ilokataza Mwenyezi Mungu na Mtume kaapiza hii. Sasa tufanye nini ili kazi iwe? Sasa kuna wakati mtu anatetea haki yake, anataka haki yake ifanyike. Kwa hivyo akitoa kama hivyo, kama anatetea haki yake aipate, hakuna ubaya, kama haiwezi kuingiana na mapizo kama hivyo. Hana namna hakupata, na akifanya hivi ndio kazi nitaipata haki yangu mimi. Haiwezi kuingia katika ile haramu. Yule atakayepokea sasa kazi kwake. Ha? Hataki sasa kufanya kazi yako haiendi. Unafahamu eh? Anasema sikiliza sasa. Walghalib fi hadha an yakuna fi almuharram min as-salih la min qibal al-jaiz fastahaqa al-fa'ilan lil-la'na minhu waqad jaa fi badhil. Kuna mambo mengine jaiz na juzu. Unafahamu? Anasema at-tahlul fi la'ana Rasul sallam ay talaba min rabbihi ibad al-mal'un an rahmatihi. Ameapiza Mtume wa Mungu sallama, ametaka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kuweka mbali huyu aliyelaaniwa na rehema zake. Na mtu akishakulaaniwa, nini maana kulaaniwa? Maana yake huyu mtu alolaaniwa na bila midhalika, akija kafa, basi rehema ya Mungu imekalia mbali naye, kakwama, kaingia pabaya sana. Fasiri tena unavyotaka akaisaidia hata kutaka kuombewa, kalaaniwa. Makishakuwa mbali na rehema ya Mungu. Rehema ni kitu gani? Sikitiko. Hana tena kusikitikiwa na Mungu. Yashaingia pabaya. Akitubia na Mungu akimbirigiza, bahati yake inakuwa. Mwenyezi Mungu atuepushe na laana. Tukaingia na laana ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, au laana ya mtu akamfanyia dhulma mwenziwe akamwapiza na laana akalaanika mtu. Na kuna mtu anaweza kumdhulumu mwenziwe, mtu akamlaani. Ikienda sambamba na laana akastahili kulaanika yule mtu. Naudhu billahi min dhalik. Arrashi, nani arrashi? Huwa man yabdhulu almala yatawassala bihi ila matlab. Ni mtu mwenye kutoa mali ili apate kufikia kwa ile mali katika matlaba yake anayotaka. Wa khassa ba'd ulamai hadha almatlab bi an yakuna min albatil. Amehusisha ulama katika haya katika matlaba alikuwa mambo yalikuwa batil. Wal aslu fi lughati ni hadha arrasha huwa alhablu alladhi yatawassalu bihi ila alma'i fi albi'r. Almurtashi akhidhu almal. Almurtashi ni yule anayechukua ile mali, anaitwa murtashi. Sawa eh? Arrashi ni yule ambaye anayetoa. Fiqhul hadithi, hadithi hii inatufahamisha jawazu lani al-usati min ahli qibla, inajuzu kuwalaani wale wenye kufanya maasi wale katika watu ambao Waislamu. La an yakhusa wahidan biainihi billah, lakini sio kumhusisha fulani huyu hapa Mungu amlani yule, hapana. Lakini kuna jamii ya watu, kuna watu hapo wanafanya mambo yale watu, Mungu awalani watu hao, hujamlenga mtu maalum. Kuna kikundi kinaleta ukorofi ndani ya nchi, Mungu awalani hao, natokea mwanzo wanaofanya mambo hayo Mungu kishawalani na mtume wake sana. Ukisema hivyo vipi? Makosa si makosa. Kuna watu wanakula riba, hajulikana fulani fulani kula riba. Sasa usimlenge fulani wala kula riba, Mungu amlani. Hawa wanakula riba, hawa wanatuletea mambo ya riba haya, Mwenyezi Mungu awalani watu hao. Inajuzu kusema hivyo. Ndio maneno haya. Jawazu lani na usati min ahli qibla la an yakhusa wahidan bi'aini billahi, lakini sio kumhusisha mmoja tu kumlenga fulani yule anafanya Mungu amlani, hivyo sivyo, hata kama anafanya lile jambo. Fa in qila fi hadithi sahihi laysa almu'minu bita'ani wala la'ani. Mtu anaweza kusema kuna hadithi Mtume anasema laysa almu'minu bita'ani wala la'ani, mu'min hatakiwi mwenye kumtia mtu kombo na kulani, hatakiwi mu'min kweli. Sakuwa mu'min mwenye sifa hiyo. Ujiba, imejibu hivi bi anna almurad almanu min lani man la yastahiqu dhalika, Hii hadithi hii aliposema Mtume sallam almu'min laysa almu'minu bit-ta'ani wala al-la'an, manake makusudi yake nini? Makusudi yake maana almanu kuzuia, min laani kulaani, man la yastahiqu dhalika, sio stahiki kulaaniwa. Mtume kakataza mtu asifanye hivyo. Mimman la yal'anhu Allah wala rasul, katika wale ambao Mwenyezi Mungu hakumlani mtu kama huyo, wala mtume wa Mwenyezi Mungu hakumlani mtu kama huyo. Basi tu mtu kero lake fulani, basi Mungu amlani. Ala, vipi Mungu amlani? Haya anayofanya pige Mungu sio kama analani mtu kama kosa kama anafanya, wala mtume wake hajapata kumlani mtu akifanya makosa kama. Alafu anasema vile ufanya Mungu amlani. Hiyo ndio lokataza. Au bi anna almurada lan wahid bi'aini, au imekatazwa hii kwamba laysa almu'minu bit-ta'ani wala al-ani, makusudi kwamba la makusudi yake bi anna almurada lan wahid bi'aini, kumlani mmoja kwa aina yake huyu, basi Mungu amlani. Muumini hawi na sifa kama hiyo, akawa anamlani mtu kwa sababu kukusudia kumlenga. Au bi anna almurada man yaksiru lana wa yakunu lahu daidan, au mtu ambaye anakusudia kulani ikawa kama ndio kaida yake yeye kufanya hivyo, Mungu amlani fulani, Mungu maluni yule amelaanika. Hiyo ndio tumekataza matukio kama haya. Alafu hadithi inatufahamisha tahrimu rashwa wa amma madhalika jumhur fi al-hukmi wa ghairi, imeharamisha hadithi hii rushwa na jumhur wameweka amu hii fi al-hukm katika wa ghairi na jambo jingine katika hukumu. Wa sawaan litawasuli ila batili au ila haki, sawa kufikia katika jambo la batili au la haki. Walakin, lakini nukila, imepokewa an Ibn Mas'ud wa ghairi min as-sahaba ridwanullah alaihim, kutoka kwa Ibn Mas'ud na wengineo, Mwenyezi Mungu awawie radhi, annahum, wa hakika wao, fa'alu dhalika fi tawassul ila haki, wamefanya hivyo katika kufikia katika jambo la haki. Una haki yako huipati, mfahamu eh? Faili mahakamani alionekani, faili mahakamani alionekani, basi toa taa, asha mshumaa, mfahamu, kizani kwa kuona nao naambia basi. Mmoja